The last part, as we wait for those who will be coming, we are talking about revelation, which is fundamental and the foundation for any theology. And we can't talk about African theology without talking about revelation, and especially the relationship between general revelation, which is found in every culture, and which lays the foundation for the use of the adjective which specifies a theology. In our case, the adjective African, which specifies it as African theology in relation to special theology, which now becomes the primary source and the criteria for using what is found in general revelation. That's what we are doing. So after that one, we go to the importance. Why should we do African theology? Yesterday I said we do it in order, first of all, because we ourselves to be transformed, and through our transformation to transform others. To be authentic African and authentic Christian. To remove this dichotomy which exists in many African Christians. That's what I said yesterday, so I will not repeat it so much here, but let me put more emphasis on that. As I told you, when I was defending my work, which is about the theology of baptism in the works of Charles Nyamiti, basing itself on the ancestorship of Christ, that in baptism we share the ancestorship of Christ. Then Christ becomes our brother ancestor, which means now as a brother is human, through human, as an ancestor is through God, that's the part of the divinity. And through him, because he is one, and we share the same relationship with him, then we all become brothers and sisters. That was my main argument and the relevance of that. To insist more and see where should we base our relationship as baptized or followers of Christ. If I use that category of ancestorship, can I improve the relationship of the people? That's now the importance of doing that one. If I explain to the people that through Christ we become brothers because Christ is one and Christ is my brother ancestor and I am one with him and you are one with him, therefore through him we are one. So we are related. We can call each other brothers and sisters. And that's what made most of the early Christians to be persecuted, because they were calling each other brothers and sisters. They thought they are doing each other. So the accusation was this one of a brother and sister going together. Incest. So they were accusing the Christians of incest when they were killing them, because they could see somebody, the husband calling his wife, my sister. So they accused him of incest. How can you marry your sister? But they were calling each other so in the sense which I've just said. So now what I wanted to say about that is that one of the critique which my second reader said is that what I am writing here is more theoretical and it cannot help. Because I cited several examples to show the importance, because you have to create the ground. Why should you do that one? And I gave the example of the genocide in Rwanda. I gave the example of the crashes in Kenya in 2007. Now, if I was writing it today, I would write also of 29th October in Tanzania, because those who were shooting, some were Christians shooting Christians.
Hawataki kuisema, lakini watu walikufa. Kwa hiyo walikuwa wanapiga risasi, maaskari wengine ni Wakristo wamebatizwa. Sasa wewe ni Mkristo, ndugu yako utampiga risasi kweli? Kwa sababu wewe ni askari. Ningetumia na hiyo, saa hizi nikija kuandika na hiyo itakuwemo. Kuonyesha kwamba sawa tumekuwa Wakristo, lakini Ukristo wetu haujachukua mizizi kwa sababu uko juu juu. Ndio maana mimi nikasema sio kwamba ni theory. If we teach people to relate through Christ, we will reduce these unnecessary conflicts. Sio kwamba hakutakuwepo na mbishano, kwa sababu hata ndugu huwa wanagombana, si ndio? Ndugu wanagombana lakini wanaelewana. Kwa hiyo kama tunajua Kristo ndiyo chimbuko la uzima wetu wa kimungu na ndiye anatuunganisha, hata tukitofautiana hatutafika kuuana au kuchukiana kabisa, bali tutasameana. Mimi nikasema hii tukiifundisha hii watu watashindwa, hawatakatana mapanga. Na hiyo haiishii kwenye Ukatoliki tu au kwenye Ukristo tu, kwa sababu msingi wake ni utu. Kwa hiyo hata mtu yeyote, kwa sababu sote ni wana wa Adamu, utamdhuru mwenzako kwa sababu kupitia Adamu mmeunganika, ni ndugu yako, ni mwanadamu. Kwa hiyo sio theoria. That's the importance of doing theology. So I was bringing you that one. Now let me come to what I have prepared here. So when we talk of the importance of African theology, here we seek to answer the question, why should we do African theology? I've given you the concept, the context of that one. It is about the importance and the relevance of theology, which is African, and the task of theologians, which is to make the Africans truly Africans and truly Christians, not half-half or this way against the other side. Since African theology refers to the study and development of Christian theology within the context of African culture, history and experiences, it is a very important tool in the new evangelization of Africa. I speak of the new evangelization, I think you have heard of it, because we were already evangelized, isn't it? But the new evangelization is to deepen that evangelization, to explain more the truth of faith that they can be authentic Christians, authentic Africans, not to live in a schizophrenic way, as Desmond Tutu once said it, that the Africans are suffering of spiritual schizophrenia. Kwamba niliwaambia jana, unakuta mtu amevaa medali na rozari kubwa, lakini ukimpekua kibindoni ana ilizi. Si ndio hiyo schizophrenia hiyo? Kwamba huku unaonekana Mkristo, lakini kwa kificho we ni mpagani. Na uzuri wa kufanya kazi parokiani utaiona. Kuna sehemu nilienda, bahati mbaya wakanipitisha nyuma, nikaona tule tunyumba twa mizimu, na huyo tunamwamini ndio Mkristo wetu mkubwa. Sitasema ni wapi kwa sababu kuna watu wa kwetu wasija wakaenda kumshtaki kwa paroko wake wakamnyang'anya kazi na ni katekista. Ila mimi niliona haraka afu nikapita kama sijaona, nikasema hii nitakuja niitumie tu siku moja. Kwa sababu wakati na defend kazi yangu watu waliniambia hivi vitu ni vya zamani, watu walishaviacha wavitumii. Nani alikudanganya watu wameacha haya mambo? Nikaenda kuzika sehemu nyingine, kulikuwa kuna Teresa, nikapaki kwenye nyumba ya jamaa fulani, nikakuta ameweka zile nyumba za nani za traditional priests. Sisi kwa lugha yetu wanaita mbandwa. Basi baadaye mimi sikuwakopesha, nikawauliza hii mbandwa vipi kwenye hiyo jumuiya? Akasema sio Mkatoliki, ni Mprotestanti. Akasema lakini wateja wake mnaweza kuwa ndio nyie. Alafu nikafuatilia zaidi, wakasema kwanza ni kijana mdogo amemaliza form 4. Alafu bado mimi mwalimu wakati ananipinga anasema haya mambo unayozungumzia ni zilipendwa kwa sababu ni ya zamani, sasa hizi watu ni modern, hawafanyi tena hayo mambo. Kijana wa form 4 ni mbandu. Kwa hiyo ndio maana kila alichokisema huyu nani Desmond Tutu kwamba sisi wa Afrika tunaishi na spiritual schizophrenia, spiritual schizophrenia. Huu ni ugonjwa fulani kama sijui alisema religious schizophrenia, kwa sababu tunaishi identities mbili kwa wakati mmoja. Na hii ndio Mark Era, Jean Mark Era aliandika kwenye kitabu chake My Faith as an African kwamba Mwafrika asubuhi anakuwa kwenye misa na ndiye anaongoza kwaya, lakini jioni yuko kwa mganga wa kienyeji piga ramli, ana skapulari shingoni, lakini mfukoni ana ilizi. Sisi zamani wakati tunaogelea ziwani tulikuwa tunaita cassette, radio cassette, kwa sababu mkienda kuogelea mnatoa nguo. Sasa yule mwingine alishamwambia huyu ukitoa unakufa. Kwa hiyo atatoa nguo zote, lakini radio cassette itafanya nini? Itabaki. Kuna jingine walikuwa naivaa rubega inakuja inaninginia hapa. Kama kuna kamfuko kameshonewa vitu, sisi hatukujua kalikuwa na vitu gani, tulikuwa tunaita tu radio cassette. Theology. Kwa hiyo nilizungumzia hiyo schizophrenia kwamba tuna double identity, na mara nyingine hiyo double identity ndio inaleta matatizo tulionayo kama fundamentalism au ukatili uliopitiliza, ndio inaleta changamoto za ushirikina. Ushirikina upo, tusikwambia hakuna uchawi. Uchawi upo. Mimi Mwenyezi Mungu ameshanionyesha uchawi upo. Uchawi upo. Kuna siku tulikuwa tunakunywa bia inanyesha mvua kwenye saa 3, 3:30, 4 hivi, akaja mtu amekauka, mvua inapiga, amepaki pikipiki nje, anakaa amekauka kama hivi nilivyo, na mvua inanyesha. Sasa utaniambia uchawi haupo? Akaja amekauka, anaoda bia yake. Utoke kwenye pikipiki huna hata tone. Sasa mimi nikaendelea na bia yangu. Sasa mwingine akaanza kumtisha, uniwezi, uniwezi, tunakufahamu, uniwezi. Sio bwana. Sisi wenyewe hapa hatuendi chooni. Tukitaka shida tunaenda mlangoni tunamaliza kwa sababu ya mvua. Wewe umefika hapa huna hata tone, umepita wapi? Upo. Na zaidi nyingine nilikutana nayo Ramadi. Hiyo ni ya Gambush, nilikuwa naisikiaga lakini nilikuja kukutana nayo baadaye. Kwa hiyo uchawi upo, lakini haikunizuru kwa sababu namtegemea Kristo. Kipindi cha Magufuli tulikuwa tunaendesha gari usiku, na hiyo tabia sijaiacha, kukwepa kupigwa faini. Kwa hiyo safari zetu zilikuwa zinaanza saa 1 jioni au saa 2. Tunapita maeneo ya Ramadi saa 8 usiku, kukutana Wasukuma na mafisi yao barabarani. Kutana Wasukuma na mafisi yao barabarani, nikapita tu pembeni nikaenda. Sasa nimefika Sirari na wahadisia, sema wewe tena una bahati labda kwa kuwa ni father. Sisi hapo ukipita mtu anakusimamisha unakataa, alafu ghafla unamuona amekaa hapa, sio kwani ulikuwa unakimbia unaenda wapi? Nishushe pale mbele.
Lakini na mimi baada ya hiyo niliona hapana, nilifika Lamadi nikatafuta hoteli nikasinzia kwanza. Nilisubiri kutoka Lamadi kuja kufika Bunda naweza kukutana wengine. Kwa ni kumjaribu Mwenyezi Mungu. Hata kama amekulinda kwa hawa, sasa ulazimishe tena. Kumjaribu Mwenyezi Mungu. Ni hiyo tu nimeshakutana nayo, na hii nyingine sijakutana nyingine zaidi. Lakini usiku nazidi kwenda tu, sina shida. Nimezoea hivyo, na usiku unaendesha vizuri, ili mradi usisinzie. Kwa hiyo uchawi upo, mtu asikudanganye. Lakini ukilalia upande mmoja, hata ukija huu mwingine haukuzuru. Ila ukichanganya, nimeshawaambia madhara ya kuchanganya. Mafahali wawili wakigombana, zinazoumia ni nini? Ni nyasi, na nyasi ni wewe. Kwa hiyo lazima upate shida zaidi. So we continue. That African theology will help us in the new evangelization of Africa. The need for African theology arises from the desire to understand and articulate Christian faith in a way that is relevant and meaningful to African people, rather than simply importing Western theological ideas and concepts. Uangalie mazingira yako, waelezee watu Injili, waelewe vizuri kulingana na mazingira yao, na mifano hiyo inaendana na mazingira yao. Kwa mfano, kuna wimbo ambao unaonyesha kwamba bado hatujaelewa vizuri baadhi ya vitu. Kwa mfano Christmas, watu naimba, kuna ule wimbo wa Silent Night. Silent Night, holy night. Mtu unatoka jasho. Huo wimbo inabidi uimbe, kuna baridi, barafu nje, kumeganda kote, ndio unakuwa na maana yake. Lakini unatoka jasho huku pale kwenye kibao kingine huko wanapiga muziki wa kanyaga sijui kanyaga twende kanyaga kanyaga, watu wanaruka ngoma kelele kila kona, alafu unasema silent night, labda spiritual, lakini inakuwa ni ya kulazimisha. Mazingira sio silent. Lakini kwa wazungu Ulaya, kwa mazingira yao hiyo, kwenye Christmas kama winter limepiga kweli, inakuwa baridi na usiku unakuwa ukimya. Padri anaenda kusalisha ndo anakuwa barabarani. Sasa nilishahudumia Christmas, lakini kwa naendeshwa -11 unaenda kusalisha misa ya usiku, baridi, hamna mtu nje, hata huyu ni wewe tu, ni silent night kweli. Kuna wimbo kwa mfano wa Kitaliano unaweza kukuta hapa mmeukodi, mnauimba kwenye Christmas. Tu scendi dalle stelle, ore del cielo, e vieni in una notte al freddo al gelo. Yaani kwenye baridi na barafu. Sasa mimi siwezi kuisahau hiyo. Kwa sababu nilivyoenda Roma nilikuta Father Athanase anatoka. Akanikabidhi parokia, ilikuwa nzuri, nilikuwa napiga hela kweli. Kwa hiyo namshukuru mpaka leo, sitaka nimsahau. Lakini ulikuwa unaenda kuna kakanisa siku ya Krismasi, mlikuwa tunasali misa ya mchana kule. Paroka anasalisha, wewe unakaa kwenye maungamio. Kana baridi akanaita, yani ukisikia wanaimba wimbo huo ni kweli ni Freddo Nigero, yani huko unatetemeka kule kaskazini mwa Italia kule. Sasa wakiuimba huo wimbo unakuwa na maana, na ndio maana sijawahi kuusahau. Alfred Argero, ni barafu nje. Sasa unakuja unauimba hapa, mnatoka jasho Krismasi. Unaimba huo wimbo unatoka jasho. Nadhani mtu anapata hiyo maana halisi. Kwa hiyo ndio maana tunasema to articulate the Christian faith in a way that is relevant and meaningful to African people rather than simply importing Western theological ideas and concepts. Na hapo kazi bado ni nyingi, ndio maana nawaalika mjitahidi. Mambo yetu yanakuwa artificial kwa sababu hayaendani na mazingira yetu.
Hatuna jinsi ya kubadilisha mengine kwa sababu hatuna ruhusa, lakini walau tufanye watuzuie. Mtasema oh, ni imperialism, wazungu wametukatalia. Wewe umeshaandika wakakwambia ni heresy kwamba usitoe hiki, na nimewaambia ukiandika wakakwambia ni heresy, wakakuelezea ukajua ni heresy, unakubali, unabadilisha, unarekebisha. So African theology seeks to address the unique challenges and opportunities facing the African church and to bring a distinct African perspective to the wider global conversation about faith and spirituality. That is the importance of African theology. Sisi tulivyokuwa Sant'Anselmo hatukuwa na mwalimu Mwafrika. Kwa hiyo ulikuwa ukileta wazo la inculturation wanakupiga kichwa. Kwa mfano mimi nilivyokuwa kuea niliandika juu ya Blood Brotherhood. Nilikuwa bado naenda kwenye Eucharist, kwamba Eucharist inatuunganisha, kwamba tunamnywa Kristo, si ndio? Kufuatana na mila ya kwetu ya kunywana, yaani ule urafiki wa damu, si ndio? Kwamba mmoja anakunywa damu ya fulani na mwingine anakunywa damu ya fulani, mnakuwa ndugu. Sasa hiyo mimi nakuwa nayo na maana kwa sababu kuna kaka yangu alikuwa na urafiki wa hivyo na mwingine mkubwa kunizidi, lakini kaka yangu akafariki akiwa mdogo. Sasa mimi sikujua, kumbe wamenirithisha mimi. Mimi nilikuwa nasikia kila Jumapili anasema nenda kwa fulani, naenda kule nakula vizuri, alafu narudi nyumbani. Sijui. Sema jamaa wao wana roho nzuri, kumbe wao wanajua wasipotimiza hiyo wanapata madhara kwa sababu waliahidiana, ndio damu inawageuka. Sasa mimi nakula vizuri, nimekuja kujua baada ya kuwa mkubwa nikajua hiyo. Ndio nikasema kumbe kwenye Kristu, unapomnywa Kristu mnakuwa damu moja. Wewe unakuwa damu moja na Kristu, na Kristu kidogo ambaye alichukua ubinadamu wetu anakuambukiza umungu wake na ubinadamu wako unaokolewa. Mnakuwa kitu kimoja, unastahili kuitwa Mkristu. Lakini sasa huyo Kristu kama tulivyosema sio wa kwako peke yako. Hiyo damu ya Kristu ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo mimi nimeinywa, nimekuwa na urafiki na Kristu, urafiki wa damu. Kwa hiyo tumekuwa na uhusiano zaidi hata wa ndugu. Na wewe umekunywa Kristo, umekuwa na urafiki na Kristo ambao una uhusiano zaidi ya ndugu yako. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe kama ni ndugu ya Kristo na rafiki wa Kristo utakuwa rafiki yangu, kwa sababu Kristo ni huyu. Nikaandika hiyo na nilijiweka kwenye maandiko ya mababa wa kanisa, Sirili wa Yerusalemu akiwa anafundisha waliokuwa wamebatizwa kwenye Mystagogical Catechesis. Alisema juu ya sunaimoi, susomoi, sunaimoi, one body one blood, alafu tunakuwa Christophoros. Nikatokea hapo nikaelezea Blood Brotherhood. Ilinipa scholarship, ndio maana nilienda Roma nikiwa nimepiga miaka 2 ya upadre. Na mambo mengine ukifanya hapa yanakujenga. Kwa hiyo bwana, ukisoma hapa usiangalie mtu, piga kitabu kivyako vyako. Mimi jamaa walianza kuniomba niende kusoma, askofu akasema kwanza apate uzoefu wa parokia. Acha tuendelee na relevance of African theology. By doing so, African theology has the potential to enrich and deepen Christian faith for all people. So by doing African theology, we exploit the potentiality to enrich and deepen the Christian faith for all people. Kwa hiyo African theology sio ya kwetu tu wa Afrika, ni ya kanisa zima. The need for African theology can be described as follows. We will first speak of the relevance. African theology seeks to make Christian faith relevant to African people by considering their cultural and historical context. Hii relevance kidogo inapungua. Mwafrika akizidiwa anakimbilia sehemu Yenye relevance. Anakimbilia wapi? Kwingine anako kunaona relevance. Mambo yakimchanganya anakimbilia wapi? Kimbilia kanisani kwa Yesu, anaenda wapi? Kwanza anaenda kwa mganga, alafu vikinyoka anakuja kuungama, anasema nilikuwa kwa mganga. Lakini huyo warao amefanya vizuri, ameungama. Mwingine anapitilizia huko huko. Relevance. This helps to bridge the gap between Western theological concepts and the experience of African Christians. Kwa kuna mambo mengine yanakosa maelezo. Sasa African theology itasaidia kuyapa maelezo na kuyaunganisha na mazingira yetu. Is through African theology. That is the first part of the importance. The other part is empowerment. African theology empowers African Christians by providing them with a theological framework that speaks to their unique experiences and challenges. Sasa Wasukuma watawaambiaje wale wanaoendesha fisi? Wana challenges zao, wale wa Mbiti, wa Gambosh. Fika unasema uchawi haupo, mnajidanganya, wanakucheka tu, wanasema kaone akakajui. Wakati mtu ametoka kupanda fisi, wewe unamwambia uchawi haupo. Si anakucheka? Kwa mfano mmoja kwenye mkamilishano wa Askofu Moreka kule Rulenge, huwa wanatoa huu mfano, sikusikia mwenyewe moja kwa moja, lakini umesema na wengi, inawezekana ni kweli. Alikuwa anakusanya watu mbalimbali anaishi nao kama jumuiya. Sasa kuna mmoja alikuwa mtaalamu wa kusafiri bila kutumia gharama, sema tu masharti yake ndo magumu. Sasa sijui nguo ziweke kwenye Bukoba wanu. Kwa mfano ingekuwa nakuja huku nasafiri bila gharama, sasa hili kanzu nilitangulize na Bukoba wanu, kwa sababu masharti lazima nisafiri kama Adamu alivyokuwa kwenye bustani kabla ya kula tunda, yani nikiwa uchi. Sasa lakini sijui alifanyaje. Sasa askofu alibisha. Mzee mmoja akasema unabisha. Sema hamna hii kitu. Sema kabisa hamna. Sema haya basi nitakuonyesha kesho. Basi kesho akamaliza misa, wewe fikiria kama hii misa mlivyomaliza hapa. Mzee akachukua usafiri wake akaenda Kampala akanunua gazeti la Kampala la siku hiyo asubuhi. Alafu akarudi akamuonyesha hili hapa. Na wakati huo hakuna rami. Bukede alimnunulia gazeti la Bukede. Na siku hiyo hiyo akamuonyesha hili hapa nimelitoa wapi? Utajiuliza watu ni wataalamu. Lakini sasa unaisovuje hiyo kusudi wamtegemee Kristo, waachane na hayo mambo, sio kuyadinai tu. Denial sio solution, ni kuwa empower na kuwaelezea ile theological framework, umuhimu wa kuwa Mkristo na kumtegemea Kristo, kwamba ukimtegemea Kristo na ukamtegemea kabisa, hayo mambo yote yanakuwa pembeni. Empowerment. This helps to counteract the negative effects of colonialism and the tendency to view African culture and traditions as inferior. Hiyo na yenyewe ni changamoto, ndio maana tunakuwa na hiyo schizophrenia. Kwa mfano juzi hapa ninakuja huku nilipeleka gari yangu gereji. Sasa kuna kijana anajifunza ufundi ametoka Karagwe Kyerwa. Sasa huwa watu wa Karagwe wakija mjini tunawadharau, lakini wana hela wanatuzidi. Sasa nikamuuliza kijana, wewe kwenu ni wapi? Ah, huko Kyerwa tu. Yaani kama kwao, yani ni kama msalaba. Nasema ni Kyerwa, ni nyumbani kwenu. Yaani anaona yani kuwa Wakaragwe ni kama dhambi vile. Wakati kwenye kingdom inayosifiwa sana na hawa explorers ni Karagwe ya Rumanyika. Hata wanaiongelea vizuri kuliko walivyoongelea Kabaka. Ingawaje lengo lao lilikuwa ni kwenda kwa Kabaka, walipitia kwa Rumanyika wakaenda kwa Kabaka. Sasa mtu akijua hilo hawezi kujidharau kwa sababu yeye ni wa Karagwe. Atajiona yuko chini kwamba akija Bukoba Unamuuliza unatoka wapi, anasema natoka Kyaka, kumbe anatoka Karagwe. Yaani mu katikati ya safari. Hiyo inferiority tena wengi tunayo. Kuchukia mambo ya kwenu ambayo ni mazuri kusudi uonekane umeendelea. Sasa hizi Watanzania tumeharibikiwa, Kiingereza hatukijui na Kiswahili tumekiharibu, kwa sababu mtu anaongea anachanganya kwa Kiingereza na aonekane wa maana sana. Kiswahili sasa hizi hakijulikani vizuri na Kiingereza walau tungekuwa tunajivunia Kiswahili unakiongea vizuri inavyotakikana. Na ukiangalia sasa hizi Wakenya wanatuzidi kwa Kiswahili sasa hizi. Kwa hiyo sisi Kiswahili chetu sasa hizi tumechanganya, Kiingereza hatujui, Kiswahili hatujui. Kwa sababu tunaona ukijua Kiswahili peke yake unaonekana hujafanya nini? Hujaendelea. Mtu anakuuliza unasema natoka huko kwenye ka Tanzania. Unadharau kwenu. Nyumbani ni nyumbani hata kama ni kichakani. Na mkienda kusoma Ulaya watawaambia hivyo, mtu anakuambia tena anataka akuulize useme nabaki, wakati hataki ubaki. Kwa hiyo akikuuliza ukimaliza shule utafanya nini? Useme narudi nyumbani. Kwenye shida, sema ndio. Alafu unaanza kuparamia miti kidogo, kama kuna miti unaparamia unafanya hivi. Lakini wewe unaweza maigizo. Sasa unafanya nini? Sasa nafanya mazoezi ya kupanda miti kwa sababu watu tunalala kwenye miti. Hapa anafurahi sana. Ukimwambia nikimaliza siondoke, aje anakuripoti polisi, hapa anaanza kukufuatilia. Lakini atakwambia kwenu ni kubaya, kuna magonjwa, watu wanakufa. Kusudi uchukie kwenu. Watu vijana ndio wanakufa. Mmoja alinionyesha, nikamwonyesha kaburi, akasema huyu naye ni Mwafrika. Akasema huyu alianguka na pikipiki. Kwani ukianguka na pikipiki ufi? Inferiority. Sasa kutoa hiyo ni kufanya African theology, kwa sababu itakuonyesha values za Kiafrika tulizonazo ambazo inabidi tuzitunze na tuziendeleze na tujivunie hizo. Value kubwa ilikuwa ni heshima ambayo tunaipoteza. Sasa kwa sababu nimezungumzia heshima na nyinyi ni majenzi, mtaenda huko maparokiani. Ukifika parokiani usidharau wazee, hata kama una experience ya umesoma vitu vingi au wamekupa kacheo, usidharau mzee. Mtambue kwamba kwenye upadri kuna seniority, na hii ndio nakwambia kudo theology, ndio maana kila kitu kinachofanyika kwenye ordination huwa kina maana, na hiyo ndio maana tumewekeza kwenye sherehe, lakini sio kwenye kujenga familia. Watu wanakazana na sherehe, sherehe ikiisha mambo yameisha na ndoa inaishia hapa. Kwa hiyo ndio maana ya African Theology, waeleze watu watambue hizo values za Kiafrika na umuhimu wake, sio kuziita tu zilipendwa kwa sababu tumeendelea, sisi ni wa mjini nini. Hayo mambo yalikuwa ya zamani, hamna, yalikuwa na maana. Yalikuwa na maana. Mtu kuja kuingia kwenye ndoa akaleta familia hii na familia hii na hao wakatambulishana na wakatambulishana kusudi mfahamiane. Na shida ikitokea wanakuwa nawaambia shida ikitokea ukimbilie wapi, sio kukimbilia mahakamani kwanza. Kwa sababu si wamekutambulisha kwa watu wa kwenda kumshtakia, kama ni mume wako, kama ni mke wako. Kwenye ndoa mwende mfundishe hiyo African values, empowerment. Sio kuziona inferior kwa sababu mzungu amesema ni inferior, wakati wao wanazipenda na wanazitamani, lakini hawana. Mimi wazungu wenyewe wananiambia, kwa sababu wao wanajisahau, wanadhani mimi ni mzungu mwenzao. Ya kwanza, kuna mzungu aliniambia natamani niwe na rangi kama yako, lakini sio sana kama wewe. Kasema haina shida, hiyo tu inatosha, kutamani tu. Nye mnazichukia, akina mama wanazichoma, kumbe nywele hizi ndio zinaonyesha kwamba una afya. Zikilainika ni kwamba hauna afya, vitality yako iko chini. Ndio maana mtoto anakuwa na vitality kubwa, nywele ukichana inajikunja hapo hapo. Yaani anatoka kuchana akifanya hivi unakuwa kama mkutano wa inzi kichwani. Kumbe ni vitality yenyewe mnachukia, kwa sababu kuna pineal gland au katikati ya ubongo ndio ina determine hiyo vitality yako. Na unavyozidi kuzeeka inakunjuka. Iko kama galaxy, yani iko hivi. Sasa nywele yako ina reflect hiyo pineal gland ilivyo. Sasa unavyozidi kuzeeka hiyo vitality inapunguka na yenyewe inafanya nini? Sasa kwa wazungu yao imeregea na nywele zao ndio maana zinaanguka. Wanajua hilo. Na ndio maana wengine wanatuonea wivu. Sasa lakini wakija nyewe wanafanya mchukie rangi yenu, mnaanza kupiga mkorogo. Nywele mnachoma, mnaipiga kemikali. Unasahau kwamba sisi weusi wetu ndio unatufanya tule jua. Na kula jua kunajenga vitamini D. Wao vitamini D mpaka wameze vidonge. Mimi ni kukaa juani tu. Lakini watakufanya inferior uchukie rangi yako. Waseme uwe na macho ya buluu, kumbe macho ya buluu yana shida, macho meusi ndio sahihi. Unaweza kuangalia kwenye jua ukatengeneza vitamini D. Lakini macho ya buluu unaona nervous system, hamna kingine chochote. Ndio maana jua likiwa kali lazima wavae vioo vyeusi kupunguza mwanga. Sisi mwanga unapunguza automatically na ule weusi wa macho. Yeye mkija hapa mnavaa miwani meusi mnaona ndio fashion. Hiyo inferiority. African theology has to empower you. Na wale mtakaoenda Ulaya msikubali kunyweshwa vidonge vya vitamin D, wanafanya research na hiyo kitu. Niligundua hiyo mimi. Alikuja father amekaa wiki moja akasema ameenda kwa daktari, daktari amemwambia ana upungufu wa vitamin D. Nikastuka nikasema huyu mbona ana wiki amekuja? Kumbe wanamfanyia experiment. Wanakulisha hivyo vidonge alafu wanakuambia huo unakuja kila baada ya mwezi, wanaangalia damu yako ina react namna gani. Alafu na wenyewe wanaona watengenezeje dawa ya kuwasaidia wao. Alafu mwisho wa siku wameharibu mwili wako, wao wamepata jinsi watakavyopata supplement za vitamini D. Wewe unaona ndio maendeleo. Ndio maana mimi nikasema mimi akiniandikia kwamba nina shida ya vitamin D, asiniandikie dawa hata hii, aniandikie likizo. Kwa sababu nitalipwa na insurance. Niende Thailand niwe nalala beach naota jua, au nije Afrika niote jua nipate vitamin D. Sio vidonge. Lakini wametufanya tujione inferior. Kwa hiyo kwenye hii niachie hapo, nitakuja nimalizie na nyingine hapo kesho, alafu tuone tutafanyaje African Theology kusudi huu umuhimu wake uweze kuwafikia watu wote ambao tutaenda kuwatumikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Thank you for your participation. Thank you, Reverend Father Gerald Mutarubukwa, for the third session. So, Reverend Father Honest Lubuva, welcome for your remarks and closing speech.
Hello, good afternoon. Okay, we continue to thank Father Gerard for his very good presentation. There are some issues or gestures we take for granted. Eh? For instance, that of embracing each other. Tunampongeza shemasi, kumbe ina maana nyingine. Si ndio eh? Kumbe tunamshukuru sana kwa hiyo. But much more, as he said yesterday, be proud of being African and reclaim your identity. You remember that, eh? And today he has reminded us to reclaim the values which are in our societies. So these sessions and presentations, let them continue to empower you. If you are set free, then you can free others, is it? You can liberate others. So let us continue to cooperate with the facilitator in this seminar, so that when we come out here, we may be more transformed, but well empowered and equipped to help our fellow African Christians, so that they may be truly Africans, being proud of them of being Africans, because we are a victim of our own history, which we have suffered from colonialism. Is it, my dear brothers? Eh? So that when we become truly Africans, then we can be truly Christians. Ni huo ukamilifu wake na sio schizophrenia, double identity. And thank you very much, Father, because you have hinted on a very important point, that in double identity, and if at all you have immersed yourself in the negativity and you have not allowed Christ to redeem you, despite the fact that you call yourself a Christian name, but we are doing theology, your true self will be revealed in your day-to-day behavior and acts. And if at all you are schizophrenic with double identity, that's why we have some Christians who are very cruel, but they have Christian names, but their true identity is that which is revealed by behavior, which is cruelty, ukatili uliopitiliza ni ishara ya kutokukombolewa, ingawaje una jina la Kikristo. Sasa this is our mission, to help our people. But also, if at all you know these challenges, you cannot be scandalized and paralyzed when you meet such Christians. Na labda hata kwa bahati mbaya anaweza akawa atapata. Unasema kwa bahati mbaya, si ndio? You shouldn't be scandalized kwa sababu uko empowered. You can easily navigate in these negative currents. You can easily navigate against these negative energies. So these presentations, this seminar, let it be a tool for you to liberate yourself so that we may be in a good and a better position to help others. So thank you for your participation. Thank you for your attention. Thank you, Father, for your readiness and the ability to present what you have shared with us. Asanteni sana. Now, may I call our deacon here to conclude with a prayer.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Almighty God, we thank you for the gift of life and the gift of this day and for the gift of this seminar. We are kindly asking you for your Holy Spirit so that whatever which has been discussed in this seminar may be beneficial for our lives and for the evangelization. We ask this through Christ our Lord. May the Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Go in peace.